Urida, imepokelewa hadithi, anna rajula minhum, mtu mmoja katika watu wa peponi, yamshi fi buyutihi, atakuwa anatembea kwenye majumba yake. Maana mtu peponi hana nyumba moja, utakuwa una wake zaidi ya 70, utapitiliza 100, na utakuwa na nguvu za kuwatosheleza wote kwenye mahitaji yao. Huko ni starehe tu, hakuna magonjwa huko, wala hakuna wale watu wanaouza dawa za kuongeza nguvu. Yaani wewe ukiishi huko, vyakula unavyokula, vinywaji unavyokunywa, vyote vinajenga mwili na hakuna kuzeeka, vyote vinatumika kukuimarisha. Kila siku unakuwa kijana na nguvu zako. Kwa hivyo mtu mmoja katika watu wa peponi, yamshi fi buyutihi, anaweza kutembea kwenye maeneo ya nyumba zake wanamoishi wake zake. Wayasadu ila kusurihi, anapanda kwenye maghorofa yake, makasri yake. Wa biyadihi qadibun, na mkononi mwake kashika qadib. Qadib ni kama fimbo fulani au mrija tuite. Yushiru bihi, atakuwa anatumia fimbo hiyo aloshika, anaashiria tu kwa kutumia hiyo fimbo. Yushiru bihi, anaashiria kwa fimbo yake hiyo, ila almai, kwenye maji anayoyataka, sawa sawa, maji ya kunywa, juisi, hiyo pombe, maziwa, asali. Atakuwa anaashiria tu kama alivyoshika remote hapa duniani kubadilisha channel kwenye TV yake. Sasa hivi nakwenda kwenye kingamuzi, ondoa hiyo weka flashi, ondoa hiyo weka CD, ondoa hivi, ana change mwenyewe. Kwa hiyo ana kitu kashika mkononi, anaashiria kwenye maji fulani. Fayajri mahu, kwa hiyo hayo maji yanamfuata, yanaenda mahala anapokwenda yeye. Fayajri maahu, maji hayo yatatembea na yeye. Haithuma dara fi manazilihi, popote pale anapoelekea kwenye makazi yake, huduma inakufuata. Uhalisia mpaka tukifika inshallah, Allah atujalie tufike, maana tumeambiwa mambo ya peponi hapa hayasimuliki, hata akili wakati mwingine itashindwa kufanya imagination, lakini ni mambo rahisi, maisha nafuu. Popote unapokwenda, huduma fulani za muhimu unazozihitaji mara kwa mara kama hivi vinywaji, itakuwa inakufuata. Wayatabiuhu haithuma saida ila a'la kusurihi, pia huduma hiyo ya vinywaji itakuwa inamfuata popote atakapokuwa anapanda kwenye ghorofa za juu za makasri yake. Si mtu huwa unapita chini, basi huduma yake inaweza ikakufuata hata unavyopanda ghorofa yako huko juu, ukihitaji juisi fulani, pombe fulani, maziwa, asali, nini, unakuwa unaipata. Unaashiria tu kwa kutumia hicho kifaa na mambo yanajiseti. Walamma dhakara thawaba al-abrar, baada ya Allah kututajia thawabu za watu wema, bayana sifatihim, amebainisha sifa zao aljalila, zilizokuwa tukufu, allati, sifa ambazo istahaqu biha dhalika, zilistahiki kwa sifa hizo wapate hizi neema walizoandaliwa. Istahaqu bidhalika alajra aljazila, kwa sifa walizosifiwa walistahiki kupata ujira huo mkubwa, ujira mzuri. Faqala, Allah akasema sababu ya kupewa neema kama hizo hawa watu wema, sababu ya kwenda kukuta neema kama hizo siku ya malipo ni kwa sababu walifanya mambo yenye faida hapa duniani. Katika maisha walioishi, yufuna bin nadhri, walikuwa ni watekelezaji wa ahadi zao. Wakimwahidi Allah jambo wanatimiza ahadi zao. Kwa nini na yeye Allah asiwatimizie mahitaji yao na matashi yao? Yufuna bin nadhri, watu wema hapa duniani wanatimiza nadhri. Ai, maana yake yufuna bima qata'uhu ala anfusihim, wanayatimiza yale ambayo waliahidi kuzinyima nafsi zao.
Mtu anasema mimi sitaki kulala usiku kucha, nitatumia sehemu fulani ya usiku wangu, masaa mawili ya mwisho, saa 1:30 la mwisho, masaa 3 ya mwisho, masaa 4 ya mwisho kwa ajili ya kisimamo mbele ya Mola wangu. Anaahidi hivyo, halafu anatekeleza ahadi yake. Kwa hiyo anaahidi kujinyima usingizi, atumie sehemu ya usiku wake kwa ajili ya Mola wake, kama alivyoambiwa usiku Mtume autumie vizuri, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Au aya nyingine Allah amewasifu watu wema wacha Mungu, kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa sehemu ndogo sana ya usiku wao ndo wanapumzika, na ule usiku mkubwa kabla ya alfajiri wao wanatumia muda huo kuomba msamaha. Kwa hiyo wanayatekeleza yale ambayo wanaahidi nitafanya, basi wanafanya, hata kama yanagharimu nafsi zao. Anakosa mtu usingizi wake kwa ajili ya kufanya mawasiliano na Mola wake. Waliojilazimisha kwenye nafsi zao, min nadhrin, kama walivyojiwekea nadhiri, kama walivyoazimia, fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiahidi nitafanya ibada fulani kwa kumtii Mola wangu, walikuwa wanafanya kweli, hawatanii. Mwingine husema kesho nitafunga, akiamka akaona la, mambo masotojo haya siwezi kuyakosa, tafunga wiki ijayo inshallah. Hawa watu wema wanamuahidi Allah kufanya mambo ya taa, halafu wanatekeleza ahadi zao. Idha nadharu, wanapoweka nadhiri taatan, kwa ajili ya kuonyesha utiifu wao kwa Allah, wanatekeleza nadhiri hizo. Faaluha, wana practice, wanafanya kweli kweli. Qala Tabari, amesema Imam Tabari, an-nadhru, hii nadhiri iliyozungumzwa hapa, kullama aujabahu al-insan ala nafsihi, ni kila jambo ambalo binadamu kajiwajibisha mwenyewe nafsi yake, nitafanya jambo fulani, hilo linaitwa nadhiri. Min fi'lin, katika vitendo. Fa idha nadharu, kwa hiyo watu wema wanapoweka nadhiri, yani wakiazimia jambo, barru, wanakuwa ni wakweli, wanatekeleza kweli kile walichoazimia. Biwafaihim lillahi, wanakitimiza, wanakitenda kama walivyoahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waliojicommit wao wenyewe, inshallah nitakuwa mtu mwema, nitafanya jambo fulani na katika maisha yangu sitafanya jambo fulani, wanakuwa ni wakweli kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah na yeye kawaandalia mambo, atawalipa mpaka waridhike, kama ambavyo wao walimridhisha. Radhiyallahu anhum, Allah karidhishwa na walichokifanya waja wake, waradu anhu, na waja wataridhishwa na watakachokikuta kama ni malipo kutoka kwake. Kwa hiyo wanapoweka nadhiri ya kufanya jambo kwa ajili ya Allah, hawa walikuwa wanalifanya kweli kama walivyoahidi. Binudhuri allati fi taati llahi, wanatekeleza zile nadhiri zao ambazo zinaambatana na taa ya Allah. Min salatin, kama wameazimia sala wanasali kweli. Wa zakatin, wanajitahidi kuchuma mali za halali, halafu bila ya kushurutishwa, bila ya kutezwa nguvu, wanatoa zaka kwenye mali zao kwa ajili ya Allah. Wa hajin, wanajitahidi, wanajua kuna wajibu mmoja wa hija unahitaji gharama, mtu anakuwa intentionally, makusudi, anajiwekea haswa na nia ya kwenda hija, kwa hiyo naandaa kidogo kidogo. Wengine uchumi wenyewe wa kijungujiko, kwa hiyo mtu anadunduliza mpaka mwenyewe kiwango kinatimia, anatimiza hija yake. Wa sadaqatin, au sadaka tu za kawaida, mbali na zaka ya wajibu, sadaka tu za kawaida. Mwenyewe mtu anajiwekea ratiba, katika mapato yangu ya kila siku 2% nitaitoa sadaka, anatimiza mwenyewe nadhiri yake hiyo. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri kwenye aya hii, wa hadha mubalaghatun fi wasfihim, Huu ni upeo wa juu wa ufahamu aliyotufahamisha Allah katika wasifu wa watu wema, biadai alwajibati, mambo ya wajibu waliowajibishiwa wanayatekeleza vizuri, wanayatekeleza efficiently, vizuri kabisa yale mambo ya wajibu. Lianna man wafa, kwa sababu mtu anayetimiza wajibu wake, bima aujabahu, katika aliyowajibishiwa na Allah, huwa ala nafsihi, bianna, kwa sababu man wafa bima aujabahu huwa ala nafsihi, mtu anayemudu kutimiza jambo alilojiahidi mwenyewe kwa nafsi yake, hakufaradhishiwa, lakini akajikomiti, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, na akatimiza. Kana bima aujabahu Allahu alaihi, mtu kama huyu anakuwa kwa yale aliyowajibishiwa na Allah, aufa, anatimiza zaidi. Kama mwenyewe tukasema sitaacha kufanya amali fulani, si wajibu, lakini akaifanya, basi ile ya wajibu aliyowajibishiwa anaifanya zaidi. Kwa hiyo watu hawa ndo wanaopendeza kwa Allah, wako vizuri, wanatekeleza vizuri, wanajicommit kwenye mambo, halafu wanakuwa wana practice commitment zao. Yufuna bin nadhri, duniani hapa watu hao wanatimiza nadhiri zao, wako vizuri katika taa. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku. Wapo duniani lakini wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa endelevu. Ukishaambiwa wewe unakwenda kutumikia adhabu, hupewi tarehe ya kutoka kwenye adhabu hiyo, yani inakuwa ndo ya kudumu. Kwa hiyo mtu anaogopa, miaka yangu ya kukaa hapa michache inahesabika, nisije nikatafuta nikavagaa starehe za hapa, kumbe ninanunua shari isiyokuwa na mwisho ninakokwenda. Bora hapa nijinyime hiyo starehe na raha, lakini huko nikapumzike. Yakhafuna yauman, wanafanya commitment zao kwa ajili ya Allah kwa sababu wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa ni endelevu. Kila ukilala ukiamka, usiku mchana wa huko, we utakuwa uko kwenye shari tu, umeponzwa na starehe za hapa za muda mchache. Ai, maana yake wayakhafuna haula yaumin azim, wanaogopa vitisho vya siku moja kubwa. Kanat ahwaluhu, vitisho vya siku hiyo vinakuwa, washadaiduhu, na shida za siku hiyo zinakuwa, man tafattara min tafatturi samawati wa tanathuri alkawakib, ni kuanzia ile siku tunayoambiwa idha samau nfatarat wa idha alkawakibu ntatharat, kuanzia mabadiliko yatakayofanyika ya kubomolewa huu ulimwengu wa muda. Allah anafanya matayarisho ya kuleta ulimwengu wa kudumu. Kuanzia wakati huo inakuwa ni shida tupu kwa mtu mbaya huko mbele. Hii maisha ya barzakhi ndo kidogo atakuwa kama alikuwa akapumzika, lakini kuanzia wakati huo utakapobadilishwa ulimwengu huu ukaja ulimwengu wa kudumu, kama mtu ni aliyejiandalia shida anakuwa na shida zake kuanzia hapo na kuendelea, shida za kudumu. Watatairi aljibali, na kuanzia siku ambayo milima itaruka ing'oke katika ardhi ipeperuke. Yani anazungumzia matukio ya kiyama, kuanzia kiyama, kiami saa na kuendelea, mtu atakuwa yuko kwenye shari tu, madam ndo aliyoiandaa. Kwa hiyo mtu mwenye akili anaogopa shari za huko. Kwa hiyo bora apate hapa shida, asistarehe, ajihini, lakini afate utaratibu ili huko akapumzike, aishi maisha salama. Wa ghairi dhalika, na yako mengine mengi ambayo yanaashiria kuja kwa kiyama, minal ahwali, katika mambo ya kutisha, mumtadda, ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu, sio ya siku moja yenye saa 12. Muntashira, halafu yatakuwa yameenea ulimwengu mzima, husikii kama ilivyo hapa duniani. Kumetokea tetemeko Mexico, pale mjini tu nyumba 10 zimeanguka, watu 100 hawana makazi. Hivyo ni vitu vidogo vya hapa.
Vya huko vinakuwa vinaikumba dunia nzima na ni vyenye maafa endelevu. Fashia vitakuwa vimetawanyika, vimesambaa juu ya dunia yote kwa ujumla. Balighatu aqsa hududi shidda, shida za akhira zitakuwa zimefikia upeo mkubwa wa mbali, shida kubwa kali. Walfazai, na viumbe kwa ujumla watakuwa wamefadhaika siku hiyo. Kwa hiyo wenye akili wanaiogopa hiyo siku. Yakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa siku ambayo shari yake itakuwa ni kubwa na imeenea na ni endelevu. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, istitar, analisifia hilo neno mustatira. Istitar maana yake wallahi sharru dhalika alyawm, wallahi shari ya siku hiyo ya Kiyama, hata balagha samawati wal ard, shari ya siku ya Kiyama ni kubwa mpaka inagusa maeneo yote ya mbingu na maeneo yote ya ardhi. Sio kama shari ya duniani, kwa mfano niliyoupiga, ukisikia kuna tetemeko basi linatokea sehemu ndogo ya ardhi na maafa yanakuwa yanahesabika. Ndio kama hivyo, watumia hawana makazi, majengo yameanguka na vitu kama hivyo vinasimuliwa hapa duniani. Shari ya huko inakuwa inachukua eneo kubwa na halafu haina muda mfupi ikawa imeisha, ni shari endelevu. Kwa hiyo watu wema hapa duniani wanafahamu ukweli wa simulizi za mambo yajayo, wanajitayarisha mapema. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo. Wayutimuna taama ni katika mambo wanayoyafanya watu hapa duniani mpaka yakapelekea wakalipwe malipo kama hayo makubwa huko kiamani. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri, imempitia binadamu kipindi kirefu cha zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachojulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sisi baadaye tumemuumba mwanadamu kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko. Tumemuumba na kumweka hapa kwa lengo la kumtahini. Faj'alnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake vizuri tumempa nyenzo, tumemjalia ni kiumbe anayesikia na anaona. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza binadamu njia, tumemfahamisha njia zilizopo ya kheri na ya shari. Imma shakiran wa imma kafura, anaweza akawa ni mwenye shukurani akitaka, na anaweza akawa ni mwenye kukufuru akiamua kufanya hivyo. Yote mawili yanawezekana kwa binadamu. Inna a'tadna lilkafirina, lakini kwa wanaoamua kukufuru sisi tumeshaandaa kwa makafiri salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumewaandalia minyororo, makongwa na wataishi motoni. Ni aya hiyo tu. Watakao kufuru matokeo yao yatakuwa ni haya. Inna a'tadna lilkafirina, sisi tumeandaa kwa wale wanaokataa maelekezo ya Allah, wanaokataa ule muongozo wa Allah, wameandaliwa salasila wa aghlalan wa sa'ira, minyororo, makongwa na wataishi motoni. Innal abrara yashrabun, hakika ya watu wema wataishi maisha mazuri. Kwanza wameandaliwa kinywaji, watakunywa min kasin, kinywaji kilichoko kwenye jagi. Kana mizajuha kafura, mchanganyo wa kinywaji hicho ni kafur. Wanakunywa kinywaji kilichochanganywa kutokana na kafur. Nini kafur? Ainan yashrabu biha ibadullahi, ni mto uko peponi, watakunywa kinywaji cha mto huo waja wa Allah waliomwabudu Allah. Yufajirunaha tafjira, utakuwa unatiririka kwenye maeneo yao, unapatikana kila sehemu. Kwa nini wanalipwa hivyo? Yufuna bin nadhri, hapa duniani ni watekelezaji wazuri wa nadhiri zao, yani wakijikomiti kwenye mambo wana perform vizuri. Yufuna bin nadhri, wanatimiza ahadi zao. Wayakhafuna yauman, Na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, shari yake siku hiyo inakuwa ni endelevu. Hakuna kituko cha muda wa masaa kadhaa alafu kaambiwa yameisha. Kama wewe ni mtu wa shari, shari hiyo itaandamana na wewe muda mwingi, hauna mwisho. Kwa hiyo watu wema wanaogopa hilo, wanajibehave vizuri hapa duniani. Allah atuwafikishe na sisi tuwe ni miongoni mwa hao watu wema. Tunamoteleza tukakosea, Allah atupe ithbati ya kufanya toba mapema na istighfari, atusamehe makosa yetu, na kila mmoja wetu muda ukifika Allah amuondoshe akiwa karidhika naye, na siku ya kiyama akatukusanye pamoja na waja wake wema. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.